Oh yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanapigana, sio vita vya kitu kingine. Na ndio maana Yesu mstari wa 56 akagundua hii vita si vita ya kitu kingine, hii vita ni vita ya majira. Akawaambia, enyi hamtambui mnaoweza kusoma jua linachomoza saa ngapi? Si mnasikiaga uchambuzi wa hali ya hewa, wanasema mvua zitanyesha Arusha, si zinanyeshaga kweli? Kwa hiyo wanaweza kutambua hali ya hewa inakuwa vipi na inakuwa, lakini wanaweza kutambua majira mengine, lakini kwa nini majira yangu hamuyatambui? Kwa hiyo Yesu akajaribu kuambia, kwa nini Mafarisayo, majira yangu, msimu wangu hamtaki kutambua? Ni nini nyinyi? Mna shida gani? Kwa hiyo wakati mwingine vita unaopigana nayo, wakati mwingine huna namna ya kujitetea, lakini majira yamefika ya kuinuliwa kwako. Kwa hiyo hata ukiwaambia hawawezi kukusikiliza, hata ukiwasemesha hawawezi kukuelewa, hata ukikazana kuwalazimishia hawatakuelewa kama walivyokuwa hawajamuelewa Yesu. Yesu ikabidi awe mkali, maana ameongea nao hapo mwanzo. Kuanzia sura ya kwanza utaona alivyokuwa anawaambia, utaona alivyokuwa anawaelezea, utaona alivyokuwa anaenda nao taratibu, utaona akiwaambia msisikilize chachu za Mafarisayo, msiwafate wala msiwasikilize, wanavyonisema msiwasikilize wala msiwafate, msiwasikilize, hao ni wajinga, hawajui, hao ni wajinga. Mwisho mstari wa 56 ikabidi akasirike, aseme kwa hasira, maana Mafarisayo walikuwa hawahitaji kujua msimu au kuelewa kwamba msimu wa Yesu kudhihirishwa umefika. Hebu sema wiki hii, siku hizi tatu za semina, majira yangu yatarejeshwa.
Yatarejeshwa, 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 yatarejeshwa.
Yatarejeshwa. Sema tena yatarejeshwa. Sema tena yatarejeshwa. Sema tena yatarejeshwa. Inawezekana kabisa.
Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa.
Inawezekana kabisa. Haya majira niliyachezea, lakini Bwana Yesu, siku hizi tatu za semina, siku hizi tatu za semina, utanirehemu, utanisamehe kila popote nilipokosea.
Haya majira niliyachezea, lakini Bwana, siku hizi tatu za sema, siku hizi tatu utanirehemu, utanisamehe kila popote nilipokosea.
Majira yangu ya namna fulani yakapita, sijali Bwana, maana ninajua huu ni wakati wangu.
Majira yangu ya namna fulani yakapita, sijali Bwana, maana ninajua huu ni wakati wangu.
Kila popote nilipozembea, majira yangu kwa namna fulani adui akayaingilia kati.
Kila popote nilipozembea, majira yangu kwa namna fulani adui akaingilia kati.
Bwana Yesu, ninajua wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha.
Ee Bwana, ninajua wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha, wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa msamaha.
Ninajua kabisa maisha ninayoishi sio ya kwangu, lakini kuna mahali nilicheza, kuna mahali nilikorofisha, kuna mahali nilienda kinyume.
Ninajua kabisa maisha ninayoishi sio ya kwangu, lakini kuna mahali nilicheza, kuna mahali nilikorofisha, kuna mahali nilienda kinyume.
Ninajua kabisa, yamkini ulisema na mimi, hata huyu mume, huyu mke si wa kwangu, ulisema na mimi, lakini Bwana nisikusikia.
Ninajua kabisa, yamkini ulisema na mimi, hata huyu mume, huyu mke sio kwangu, ulisema na mimi, lakini Bwana sikusikia.
Ulisema na mimi, mwanangu, soma kwa bidii, lakini unasikia Roho Mtakatifu anakuambia piga magoti, piga.
Ulisema na mimi, mwanangu, soma kwa bidii.
Mwambie Yesu, nilicheza na msimu wangu, nilicheza na msimu. Najua kabisa ni mimi umeongea na mimi, ni muda mfupi, lakini umesema na mimi. Mwambie nilicheza na msimu wangu, nilicheza na msimu wangu, lakini leo ninalia Yesu, maisha yangu yamekuwa jinsi yalivyo, maisha yangu yamekuwa jinsi yalivyo. Ninahitaji kuoa siwezi, nahitaji kuolewa siwezi, huduma yangu sielewi tena, hatima yangu ni kama sioni tena, ni kama naona giza kila mahali. Naona giza kazini, naona giza kwenye biashara, naona giza kwenye ndoa, naona giza kila mahali, naona giza kwa watoto, naona giza kila mahali. Ni kama mbingu imegeuka, ila nakumbuka ulisema na mimi. Naona giza kwenye maisha. Inawezekana msimu wangu wa elimu umepita, lakini wewe ni Mungu wa rehema.
Acha nilie mbele zako kwa rehema leo. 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 Hebu omba rehema kwa Bwana. Hebu omba rehema. Omba rehema. Omba rehema. Omba rehema. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba nisamehe. Mwambie Baba ninatubu. Mwambie Baba ninatubu. Mwambie ninatubu tena. Mwambie ninatubu tena. Mwambie ninatubu, ninatubu, ninatubu. Pita kwenye hilo eneo. Usikae kawaida. Hizi siku tatu ni za kwako. Sijui Mungu anasema na wewe nini. Lakini unasikia kabisa akikushuhudia ndani ya moyo wako. Unasikia kabisa akikusemesha. Ni kweli kabisa mwanangu. Wewe ndo unaambiwa majira yako uliyachezea. Baya. Lakini kuna msimu ulipita. Leo nataka nizae. Ni kama mimba hazishiki Yesu. Mwambie Baba nisamee. Na unatufuatilia kwenye mtandao, omba toba, omba rehema. Mwambie Baba nisamee. Mwambie nisamee Yesu. Popote pale nilichezea majira yangu, kwenye eneo lolote la maisha yako, pita, pita, pita. Usijihesabie haki. Hii si toba ya kawaida. Omba rehema, omba rehema. Nimekubali, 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 nimekubali. Damu ya Yesu initakase sasa. Damu ya Yesu inioshe sasa. Nimekubali kabisa. Inawezekana ni mimi mwenyewe nilichezea majira yangu, nilichezea nyakati zangu, lakini ipo damu iliyomwaga kwa ajili yangu. Damu nitakase, damu nitakase. Ita hiyo damu ikutakase Yesu. Yes, inapita, inapita, inapita. Kwa anayeita kwa nguvu na kwa spidi na kwa kuamini, inapita kwake jioni ya leo. Hiyo inapita, hiyo inapita. Para pa pa pa. Yes. Yes. Yes, naiona inapita. Kwa kila anayeamini anasema lazima msimu wangu urejee. Sasa inatakasa Yesu, inakusafisha, inakusafisha kila hatia iliyokaa hapo, kila hatia iliyoshikilia hapo, kila hatia iliyowekwa hapo. Wengine dhamiri zinawauma, anashindwa kuikepa dhamiri. Inawezekana ulitoa mimba na dhamiri inakuambia huyu ndo mtoto, ni ya kwako, yatarejea tena. Siku hizi tatu za semina zitarejea. Pitisha damu ikutakase. Inawezekana ni pesa nyingi ulipewa, lakini ukatumia bila nidhamu, haukuweza kutoa fungu la kumi, haukuweza kutoa sadaka vizuri, na sasa pesa zimepotea. Haya, pitisha damu ya Yesu ikutakase majira ya pesa. Mwewe siku hizi tatu Bwana anasema atayarejesha. Bwana anasema atayarejesha. Bwana ananiambia atarejesha. Inawezekana ulikuwa na vipawa na karama, lakini haukujua ni msimu. Wakati Bwana anakuambia sasa ni wakati wa kufanya kazi, ukajiona expensive, ukajiona wewe ni potential, ukadharau majira yakapita. Ayapitisha damu ya Yesu. Para pa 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 pa. Mungu arejeshe kwa vipawa. Haya, pitisha damu ya Yesu. Inawezekana ni kuolewa, inawezekana ni kuoa, hivyo hivyo. Na dhamiri leo inakusuta, unamkumbuka yule binti, unamkumbuka yule kijana, na muda umeshaenda, majira yameshapita tena, na leo una wa kukwambia halo, leo una wa kukwambia nataka unioe. Pitisha damu ya Yesu. Ukitoka lazima uoe, mwaka huu utaolewa, mwaka huu utaoa. Haya, pitisha damu ya Yesu, pitisha damu ya Yesu. Mandara papa.